Karibu kupitia Voice Kitaa TV. Tuna breaking news ambazo of course sio taarifa nzuri sana na ni taarifa mbaya ambazo zimetufikia ama tumeweza kuzipata muda mchache sana ambao umepita. Na taarifa hizi ni kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba. Kupitia kwenye ukurasa wa Twitter wa Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametweet na ameandika hivi: nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Poleni wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema peponi. Hiyo ni kutoka kwenye ukurasa rasmi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye amethibitisha kupata taarifa za kifo cha Ruge Mutahaba. Taarifa kamili na nafikiri tutaendelea kukujuza kadri ambavyo tunazidi kuzipata kupitia Voice Kitaa TV, kupitia Dundee TV. Lakini kama una kumbukumbu vizuri, Ruge Mutahaba alikuwa nje ya nchi na alikuwa akipatiwa matibabu, na ni kwa kipindi kirefu sana ambako alikuwa akipatiwa matibabu hayo. Kama unakumbuka vizuri pia, siku za hivi karibuni familia ya karibu ya Ruge Mutahaba walitangaza kuweza kupatiwa mchango ama kuomba pesa kwa ajili ya mchango kwa ajili ya kuweza kusaidia hali ya matibabu iweze kuwa nzuri ama waweze kupata pesa kwa ajili ya kusaidia kwenye matibabu na kumrejesha Ruge Mutahaba kurejea katika hali yake ya kawaida. Lakini siku zote tunasema kwamba kazi yake Mola haina makosa, na akifanya huwa anafanya mara moja na inakuwa imetokea hivyo. Kwa hiyo tunatoa pole kama wanafamilia kutoka Dundee TV, na pole hizi ziende kwa familia nzima ya Ruge Mutahaba, ndugu jamaa pamoja na marafiki kwa msiba huu ambao umeweza kuwakumba. Hiyo ni taarifa ambayo tumeipata na ni breaking news, na ni kupitia kwenye ukurasa wa Twitter wa Rais John Pombe Magufuli ambaye ametweet ama ameandika hicho kitu ambacho nimekusomea na kuhusiana na taarifa za msiba wa Ruge Mutahaba. Ni rahisi sana, baki na sisi kwa sababu tutakupa update zote kila ambacho kinaendelea. Kama ambavyo tutakuwa tunazidi kuzipata taarifa hizi, basi tutahakikisha na wewe tunakusogezea, unaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.